127. Sikiliza alipoisoma Qur'an na tafsiri aliyoleta.
Lahum daru salam inda rabbihim, watapata nchi ya amani ambayo ni kutoka kwa Mola wao.
Anasema aliposoma aya hii katika Qur'an akakuta neno Dar es Salaam, kwamba wale watu ambao watakaoenda peponi, watu ambao wanamwabudia Mungu, anasema wataishi Dar es Salaam, watapata nchi ya amani. Mimi sijaona kama tafsiri ile kuna neno nchi. Hata tafsiri ya Farsi ya Kiswahili tunayoielewa hakuna neno nchi, hakuna. Lakini anasema watapata nchi, alafu akasema nchi yenyewe
Dar es Salaam. Is this Dar es Salaam?
ndio hii Dar es Salaam tuliyokuwa nayo. Sasa kwanza twende kwa tafsiri yako unavyotaka. Kama kutajwa neno Dar es Salaam ndio unasema Dar es Salaam ya Tanzania. Mbona Dar es Salaam ipo sehemu nyingi duniani? Brunei kuna Dar es Salaam, Baghdad kuna Dar es Salaam, Tanzania kuna Dar es Salaam. Iweje wewe uingiza kwa Dar es Salaam ya Tanzania tu? Na wakati huo Qur'ani inashuka, sidhani kama kuna Dar es Salaam. Sasa wewe umeitoa wapi tafsiri hiyo kusema kwamba kuna Dar es Salaam ya Tanzania? Subhanallah, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Aya haikusudii duniani, aya haikusudii Tanzania, aya haikusudii Dar es Salaam hii, haikusudii aya hivyo. Aya inaposema watapata, sio sasa, ni baadaye. 26:127 Allah subhanahu wa ta'ala anasema lahum Darus Salam. Ukianza 126 Allah anasema wa hadha siratu rabbika mustaqim, hii Uislamu, huu Uislamu ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka. Huu Uislamu Mungu anasema ndiyo njia ya Mola wako iliyonyoka. Sasa ilibidi uwaambie mabwana, shikamaneni na Uislamu kama wewe ni mkweli. Wakishashikamana na Uislamu watapata Darus Salam, nyumba ya amani, sio nchi, nyumba. Ndio maana Mungu akasema lahum Darus Salamu inda rabbihim, wana wao au watapata wao kutoka kwa Mola wao nyumba ya amani, wa huwa waliyuhum bima kanu ya'malun, na Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa mlinzi wao kwa yale ambayo wanayoyatenda. Sikilize aya ndugu yangu, ili tupate nyumba ya amani peponi, sio duniani kama unaposema wewe. Cha kwanza Mungu anasema tushikamane na Uislamu. Waambie basi dini ya haki Mungu anayokubali ni Uislamu. Wakishashikamana na Uislamu, Mungu ndo anasema lahum Darussalam, watapata nyumba ya amani peponi. Na ndio maana tukiingia peponi tutakuwa na aya Mungu anasema udkhuluha bisalamin amini, ingieni kwa salama na amani, sio duniani shekhe, peponi. Mbona unatafsiri aya kwa matakwa yako ya kuyaweka katika dunia? Tafsiri, lakini mashehe wapo, unalalamika mashehe hawasemi. Yaani unataka mashehe wa kujibu wewe, eti analalamika mashehe hawaniulizi. Kwa elimu gani wasumbue mashehe? Sisi wanafunzi wa mashehe tupo tunatosha. Kwanza tuambie sisi wanafunzi wa mashehe, alafu ndo utazungumza na mashehe. Hakuna aya. Alafu jengine anasema amani ya dunia hii inatokea Dar es Salaam.
Amani ya dunia hii itachimbukia Dar es Salaam, Tanzania.
Subhanallah. Yaani amani ya dunia hii itatokea Dar es Salaam, Tanzania. Hii dunia yote anasema amani yake itatokea Tanzania. Maneno yako mazuri, lakini yanapatikana kitabu gani? Tuonyeshe kitabu, iwe Qur'ani, iwe Biblia, iwe hadithi, chochote kile. Maneno yako matamu sana kwamba amani ya dunia hii itatokea Tanzania, Dar es Salaam. Lakini yanapatikana kitabu gani shekhe? Tuambie. Ungekuwa ndani ya Uislamu unatuambia maneno yayo saizi wewe ukaja. Lakini kwa sababu unawaambia watu ambao hao wanahisi kwamba wewe bonge la shekhe umekuja kwao, basi waambie, lakini sisi ukweli unabaki, hakuna kitu kama iko unachokisema wewe. Alafu unasema kwamba hata sisi tukiswali tunasema rabbana atina fid dunya hasana. Hakuna swala namna hiyo katika Uislamu. Swala inafunguliwa kwa takbir na inamalizwa kwa salamu.
Hakuna kipande chochote ndani ya swala iko eti Waislamu tunaswali tunasema rabbana atina fi dunia hasan. Hakuna kitu kama hicho. Mimi sijaona. Kama unayo labda utuletee. Alafu unachomeka maneno, Mtume anasema peponi ataishi na watu wanaoishi Dar es Salaam.
Rehma na amani ziwe juu yake, alisema mimi peponi nitakuwa pamoja na wale watu wanaoishi ndani ya Dar es Salaam. Kumbe Dar es Salaam si ndio hapa?
Mtume atakaa na watu peponi wanaoishi Dar es Salaam. Subhanallah. Mtume hawezi kukaa na watu wanaoishi Dar es Salaam peponi, sio kweli. Hakuna aya hiyo wala hadithi hiyo. Mtume atakaa na watu ambao wanatenda mema katika dunia. Ukisoma 43:68 Qur'ani, hawa ndio watu ambao watakwenda peponi. Sasa kama mtu anakaa Dar es Salaam akiwa sio Muislamu, unataka kunyambia naye atakwenda peponi? Akiwa mpagani anakwenda peponi? Sio kweli. Bwana Mtume Muhammad katika Qur'ani anaambiwa na Mwenyezi Mungu, ya ibad, enyi waja wangu, la khaufu alaikum, hamtakuwa na hofu siku hiyo, waja wangu mliokuwa wazuri wazuri, wala hamtahuzunika siku hiyo. Alladhina amanu biayatina, waja ambao waliamini aya zetu, wakanu muslimun, na walikuwa Waislamu. Shekhe, tafsiri aya vizuri. Hii aya ndio inasema Waislamu kamili. Wakishakuwa Waislamu naambiwa udkhulul janna, ingieni peponi, sio nyinyi tu, antum wa azwajukum tuhbarun, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa katika pepo ya Allah.